Miwasho ukeni plus maumivu ya kiuno ni nini, dokta? Ni swali ambalo tumeulizwa na rafiki hapo. So I'm going straight to the point. Kama na wewe ni watu ambao labda umewahi kupata adha katika via vya uzazi, unaweza kukaa kwa sababu kuna kitu kikubwa utakipata leo. Iko hivi, miwasho inahusianishwa moja kwa moja na uwepo wa Candida albicans fungus ambao wanashambulia katika eneo hilo. Ni wale ambao mara nyingine wanaleta uchafu ule ambao ni mzito, unakuwa kama mtindi fulani hivi. And cha muhimu ni kwamba discharge wanazotoa hawa fungus au movement zao ndo zinasababisha irritation na kupata miwasho kwenye mashavu au sehemu hizo za mzinga. Lakini the other thing ni hilo swali alilouliza hapo la maumivu kwenye kiuno. Sasa hapa kidogo ni swala la kimkakati. Ni ngumu kujua nini kinasababisha bila kufanya kipimo. Kwa nini? Kwa sababu uvimbe, vimbe maji au matatizo ya PCOS inasababisha pia maumivu, hususan maumivu ya upande mmoja. Lakini pia ishu ya uvimbe nyama, yani fibroids, zinaweza pia kupelekea maumivu. Ishu ya endometriosis inaweza kupelekea maumivu. Ishu ya PID inaweza kupelekea maumivu. So kuna multiple reasons. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kufanya kipimo. So kama una changamoto kama hii au zinafanania na hizi, maumivu, maharufu, pia kero zozote, ugumba, unaweza kusogea tukafanya kipimo, tukakuandikia dawa, ukatoka kwenye changamoto kama hii. Kwa mawasiliano unaweza kusogea kwenye biography yangu, nimeweka linki. Ukigusa unakuja WhatsApp, tunafanya appointment, tunakuhudumia, unaingia kwenye tabasamu la kudumu kama ambalo wamepata watu ambao tayari wameshajiunga na timu ya SWAHILIMEDICS. Kumbuka kushare makala hii walau kumsaidia mtu mwingine huko jirani. SWAHILIMEDICS tunasema jitambue, jitibu, jiamini.